Mnavyojua, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kitofauti sana kwake msemaji wa timu ya wananchi Yanga Sports Club Haji Sunday Manara, ambaye jana amefunga ndoa kwa mara ya 4. Na of course imekuwa ni big deal, watu wanazungumzia sana kwa sababu ndoa zake hizi tatu za mwisho hazijaweza kulast. Alioa mke mwaka jana, ilikuwa ni sherehe kubwa sana, lakini pia haikuchukua rounds, akamtwanga talaka tatu, akawa ameoa mwanamke mwingine ambaye mpaka kufikia siku ya jana hata miezi 4 hawana, na tayari kamwolea mke mwingine, jambo ambalo limeendelea kusababisha watu waongee vitu tofauti tofauti, huku pia ikitajwa kwamba ilifika mpaka hatua akataka kumnyang'anya yule mke wake wa pili. Yani wa kwanza ni mke ambaye alimuoa miaka ya nyuma huko, akazaa naye watoto, lakini pia baada ya kuachana na yule mkewe wa kwanza kabisa alikaa muda mrefu ndo akaja kuoa mke wa pili ambaye waliachana kwa ugomvi, akawa anataka kumnyang'anya mpaka gari. Lakini sijui iliishia vipi. Baadaye alivooa mke wa pili akaonekana kuwa naye wakihang out sehemu tofauti tofauti, ikatajwa pia na ujauzito, na ghafla tu kamwolea mke mwingine. So story ni mingi sana kwa social media. Kuna mengi yamesikika, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao waliweza kutia neno kwenye ndoa ya kwake Haji Manara. Aliweza kuposti akimpongeza Haji Manara kwa kufunga ndoa, lakini pia akasema hata yeye yupo njiani kufunga ndoa. Aliandika akisema, na mimi niko njiani inshallah. Anasema hivyo kwamba yeye yupo njiani na Mungu akimsaidia atafunga ndoa pia. Sasa hiki kitu kwa Haji Manara kikawa kama ataajabu hivi, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akizungumza, kuongea, kuoa mara nyingi sana, lakini pia mara zote amekuwa akiishia njiani. So Haji, kwa sababu anamjua Diamond Platnumz vizuri, aliweza tu kumjibu Diamond Platnumz akimwambia, ukioa karibuni njoo Rotana uniite jibwa. So Haji Manara ana uhakika kabisa kwamba bwana Simba Diamond Platnumz hawezi kuoa kabisa, na amemwambia endapo tu ataoa amfate na kumuita jibwa, tena jibwa hadharani kabisa. Of course maybe kaongea haya kwa sababu anazijua vyema tabia za Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye amekuwa akiishia njiani sana na maamuzi yake. Hakuna mwaka ambao alikuwa determined sana kuoa kama kipindi yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Tulikuwa tukitangaziwa tarehe za harusi kila mara na mwisho wa siku akaachana vibaya sana. Lakini pia ukiacha kwa Zari, Tanasha Donna pia alikuwa ni mtu ambaye kidogo kiumane, yani ilikuwa imebaki kidogo sana tule ubwabwa wa Tanasha, lakini Tanasha akang'atuka na kuondoka baada ya kuona visa vya familia. Of course mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakiitupia familia ya Simba lawama kwamba wao pia wamekuwa wanachangia sana kwenye kufanya Diamond Platnumz ashindwe kuoa na hatimaye kuwa na familia yake. That's why pia watu wengi pia wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na Zuchu kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wakimwambia anapoteza future yake kwa kuendelea kuamini kwamba Simba atakuja kufanya kitu cha kitofauti kwake hapo mbeleni. Of course kuna vingi vimekuwa vikisikika, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiacha watu waendelee kumzungumzia vyovyote vile ambavyo wanajisikia. So pia kuna muda ambao ulifika mama yake mzazi Bi Sandra Mama Dangote akawa anaomba hadharani kwamba kijana wake finally aoe, lakini pia watu wengi kwa social media wakawa wanadai anajisemesha tu kwa social media, lakini yeye ndo mtu wa mwanzo kabisa kuleta visa visa na mwisho wa siku wanawake kushindwa kudumu na bwana Simba. Kuna muda zilivuma sana kwamba toto la Kiarabu limetokea kumwelewa bwana Simba na kwamba Simba angefunga ndoa na mtoto wa kitajiri wa Kiarabu ambaye nyumbani kwao ni Dubai. Sikujua iliishia wapi ile kapo, mwisho wa siku kikaumana, na of course ilikuwa ikitajwa pia kwamba Mama Dangote alikuwa akipokea zawadi mingi sana kutoka kwa familia ya huyo mrembo.
Na mwisho wa siku wakawaacha Soremba, tukaja kushtukia tu pap yupo na bibie Zuhura Othman Wakopa ambaye kwa hivi sasa ndo anatamba naye, japokuwa pia licha ya kwamba wapo kwenye mahusiano, migogoro ya hapa na pale imekuwa haishi, lakini pia imekuwa ikipelekea vitu vya hapa na pale kuibuka, huku pia vikisababisha stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Haji Manara ni mtu ambaye anamfahamu vizuri sana Diamond Platnumz, na ndio maana pia ameweza kutoa kauli kama hiyo kwa comment section, akimwambia hawezi kabisa kuoa na akioa basi amuite Jibwa. Watu wengi wameweza kucomment pale kwa comment section, wengine wakimuunga mkono Haji Manara kwa kudai kwamba alichokisema ni kweli, kwa sababu ni kweli kabisa Simba ama Diamond Platnumz hawezi kuoa kizembezembe, huku wengine pia wakimpinga na kumtukana wakimwambia ni heli ya Diamond Platnumz ambaye kila mara anahangaika na wanawake kulikoni yeye ambaye amekuwa akiwaoa na kuacha ndani ya muda mfupi. Nimeona pia exclusive interview ya mama mzazi wa Haji Manara, na yeye anasema ameshtushwa sana na tabia za mwanaye za kuoa na kuacha kila mara, huku pia akimuomba na kumsihi kwamba hii iwe ndiyo ndoa yake ya mwisho na asiendelee kufanya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Of course pia nimeona Ommy Dimpoz kwa upande wake anasema anatamani sana atakapokuwa mkubwa awe kama Haji Manara, kwa sababu Haji bana huwa haangalii madhara ya maamuzi yake, kikubwa tu ana enjoy moment kwa muda huo. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nina uhakika kwamba endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye umekuwa ukitenga muda wako kuja hapa kunifuatilia, uhakikishe unajua. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.